Jana Wakudere alitaka kutuletea fitna, ningeona hapa ngoja nje niweke sawa.
Wakudere. Ndio.
Huyu mtoto unajua mambo ya kibwege. Na ile kaipata kwenye grupu, magrupu yetu ya Kariakoo ya WhatsApp. Kaipata ile fitna, na nikaona hii fitna hii nisipoiweka vizuri itanipa tabu. Ilitengenezewa mazingira fulani. Kombe aliishii Salamanda, kombe linaishia Jangwani, makao makuu ya klabu. Salamanda bado tunaenda kucelebrate tuna kidimbwi.
Kwa kuwa na sisi.
Wewe umekaa kwenye magrupu yako ya WhatsApp ya Kariakoo, wewe ndio umekuita, umeipata ile zengo ilianzisha kwenye magrupu ya WhatsApp.
Umenitaje?
Mimi najua, sasa najua huyu kaipata kwenye grupu la WhatsApp la Kariakoo.
Angalia. Sasa angalia. Bwana, wamekubali.
Akaona ngoja aingie nayo studio.
Wamekubali. Nasema wamekubali.
Sasa lakini sio kweli.
Wamekubali. Wamekubali.
Sisi kombe na
Sasa angalia ratiba yao mpya, ratiba yao mpya nakupeni, ratiba yao mpya nakupeni.
Ndio.
Kama ile mwanzo ya poti, kamata VETA. Msimbazi kidogo. Msimbazi pale watacheza kidogo, watacheza, wataweka mduara Msimbazi. Pale wamesema wataweka mduara Msimbazi pale.
Nani kakwambia?
Watacheza kidogo.
Wewe unataka tupige wewe.
Msimbazi, Msimbazi.
Hatuweki bwana mduara.
Nimesikia Msimbazi anaweka mduara kidogo.
Medani za kimataifa.
Hapo baada hapo wakifika Jangwani wamesema hawaondoki.
Medani za kimataifa zinafuata.
Kuna ubeche pale. Watakunywa kidogo, watabaki kidogo, Salamanda.
Sports Arena.